Na mdahalo kuhusu marekebisho ya katiba unaendelea kushika kasi huku wanasiasa wakiendelea kupigia debe msimamo wao kuhusu swala hilo. Hii leo viongozi wa kitengo cha vijana katika chama cha ODM wameunga mkono wito wa kufanyiwa marekebisho baadhi ya vipengee kwenye katiba, kama anavyotueleza Mangicho Mola.
Ni swala ambalo limeonekana kusababisha mgawanyiko kati ya viongozi mbalimbali nchini, wengine wakiunga mkono huku wengine wakilipinga. Naibu Rais William Ruto hivi majuzi aliwapuuzilia mbali wanaoendesha kampeni hiyo, akisema wanaangazia maslahi yao wenyewe.
Eti tumeungana ndio tupange viti ya watu wadosi wagawane viti, ati tubadilishe katiba ndio wadosi wapate. My friends, mimi nataka niwaambie mchana mapema, ile ushirikiano tunatafuta Kenya sio kwa manufaa ya wadosi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kitengo cha vijana katika chama cha ODM John Ketora amesema kuwa watashinikiza mabadiliko kwenye asilimia 20 ya katiba hiyo ambayo imetajwa kuwa na dosari.
We support the push for necessary amendments to the Constitution to fix the 20% that the drafter said was defective. We were told that the 2010 document was not 100% good. That one we all agreed.
Mwenyekiti huyo aidha aliarifu kuwa kitengo cha vijana katika chama cha ODM kinaunga mkono kubanduliwa kwa tume nzima ya uchaguzi nchini IEBC ili kuwezesha kufanyika kwa uchunguzi katika tume hiyo.
The remaining commissioner, led by one the chairman, Mr. Wafula Chebukati, should also resign for proper investigation and audit of the commission's account.
Ketora alikuwa akizungumza baada ya mkutano wa wanachama wa kitengo cha vijana wa ODM uliofanyika mjini Nakuru. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.